Ule mpira ulikuwa na deflection.
Ulikuwa na deflection.
Che Malone amelala, yani shuti limepigwa, hana chance yote ya kuweza kuokoa ule mpira, lakini alilala akaweka mwili. So inakuonesha jinsi gani huyu jamaa ni muhimu sana kwenye defense ya Simba. We all know quality ya Inonga Baka.
Yeah.
Hahitaji tena debate, ni superior nadhani kwenye ligi yetu, ni moja kati ya ma center back bora ambao
Licha ya majeruhi yamemwandama andama hapa karibuni.
licha ya majeruhi.
Yeah.
Kwa hiyo katika upande wa masenta back wawili wa Simba, level yao ni ya juu na quality yao ni ya juu. Kufungwa kwao magoli ni organization nzima ya defense na mfumo wa timu.
Yeah.
Tunavyozuia tu, wakati hatuna mpira, tunahitaji vitu vitatu. Tunahitaji pressure, tunahitaji balance, tunahitaji cover.
Yeah.
Kwa maana gani? Pressure ni pale ambapo mpinzani ana mpira, nitahitaji tuanze kumpress. Wakati tunampress, nitahitaji timu yangu iwe kwenye shape nzuri, yani kwamba tumeweka cover eneo ambalo mpira unapita. Kwa hiyo nitahitaji kama ni defenders wangu wote waweke cover vizuri ili tusije tukapitika kirahisi.
Ndio.
And then pia nitahitaji balance. Hivyo vitu vitatu kama havipo, basi tegemea kuvuja sana magoli. Ndio maana nimekuwa nazungumza kwamba kuna lack of communication kwenye timu ya Simba na hususan defensively. Kuna wakati unakuta naye Zimbwe naye ka overlap, ndio hivyo anachelewa kurudi, kichelewa kurudi hakuna cover, hakuna balance, Simba wanaruhusu magoli. Ndio maana tunavyozungumza mpaka leo Simba wameruhusu kwenye mechi 7 mfululizo. Mechi za mashindano 6 na mechi ya Dar City nayo walishinda 5-1. Kwa mechi 7 mfululizo Simba wanaconcede goli.
Yaani Simba wanakupiga lakini wao kuwapiga, mbona wanatoboka tu. Yaani ndio Simba ilivyo, Simba Robertinho yani.
Yeah. So makocha timu nyingine za wenzetu ambazo zimeendelea huwa wanapunguza majukumu ya mwalimu mkuu. Kwa sababu unakuta kwenye vilabu vyetu unakuta mkuu na mwalimu msaidizi ndio wana jukumu la kila kitu. Timu nzima, wa coach defense, wa coach midfield, wa coach washambuliaji, wa coach sijui, yani kila kitu. Lakini kwa wenzetu ambao wameendelea hata hapa Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, utakuta timu ina kocha mkuu, yani ni specialist kwa ajili ya coach mabeki. Umeona eh? Una kocha magolikipa, kwetu nadhani hiyo ipo. And then utakuta yupo kocha wa viungo midfield pale, and then utakuta yupo kocha kwa ajili ya washambuliaji.
Ndio.
Yani kila mtu ana kitengo. Kwa hiyo bwana, kama hatufungi magoli, nitakuja wewe Benka. Kwa nini akina Rashford hawafungi magoli kwa ajili hapa wa kocha washambuliaji?